Sharp man.
Ah, it's a brand new episode of Story Bila Filter.
Isipokuwa tu si ndo wazee.
Sisi ndio wakubwa wazee wenyewe. Mimi naitwa Vallary Cheyech.
Story ni new. Yeah, story ni unaitwa Zip hapa for the mash. Yeah man. Yeah man.
Ah, brother. Ah, mimi nakushow, mimi nakwambia weekend mambo ni mengi.
Unacheka nini?
There is no way, Mash. Eh?
Yes.
Tumeenda mahali alafu waniachie bill.
Kama dem ama
Kama dem.
eh?
Eh, tumeenda tu tunakunywa chai.
Uta
Unajua sometimes tunakuanga na hii tabia. Mimi nawe tumekosana.
Ni kweli?
Huwezi niambie mimi nimekukosea wapi, alafu na revenge.
Aha.
So tunasema juu ni Krismasi, sherehe kadha wa kadha, Val, twende tukunywe chai. Val, chai, ukitaka kunywa chai kwa mchele.
Nakuona, na wacha kuniangalia ndani ya macho. Stop doing that.
Ukitaka kunywa chai kwa donut, ukitaka chai kwa samo, just order.
Fanya.
Ah, dada, mambo ni yako kwa hoteli, ndio hivyo yani.
Ndio hivyo,
Alafu baadaye kaka wa receive simu atocha ninao mkono, unaniachia bill. Juu tu tulikosana mahali.
Maneno nataka niyaseme mbele yako ni maneno yenye mwangaza itaweza kukusaidia, so lazima nijikinge na lazima nijikinge.
Eh, unataka nuru. Ah, wewe bwana. Hata uvae tu upate nuru ya kuona hii maneno bado still si fair.
Val, acha nikwambie kitu moja. Unajua kuna hii shida ya manyang'au.
Ha.
Nikwambia ndio maneno itakuja.
Eh.
Kuna hii shida ya manyang'au. Mtu uko naye kwa relationship. Umemnunulia tuseme, unajua vitu zingine hazinanga shida. Tuseme labda ulikuwa unapenda kwenda kwa hoteli, au jui bill ni mtu alikuwa analipa aje bill.
Uh-huh.
Alafu wakati tumekosana unaenda na mtu mwingine. Sasa hiyo revenge lazima tukuchukue, tukupeleke kwa hoteli.
Eh.
Umenielewa? Na tukuache hapo ulipe hiyo bill kidogo. And let me ask you, kwa nini usikie uchungu kwa bill moja tu?
Unajua mimi ni mwanadada, mimi ni mledi.
Nini mledi ya nini?
Unaniachiaje bill?
Unataka kufanya sasa tufanyaje na tulikosana?
Tutush.
Unajua umesahau tulikosana.
Hata kama tulikosana, si tukasirikiane tu pale kwenye mtandao.
Unaona nini? Tulikosana, hiyo ndio unastahili ukumbuke. So tukienda kwa hoteli ni kuacha huko na bill. We kula tu kitu umenifanya. Unajua we imagine hiyo tu ni ka revenge kadogo tu. Ka revenge kadogo tu. Kubaliana na hiyo hali.
Unajua nimekuja kurealize, Mash, kitu moja.
Umerealize.
Wewe ni mtu tukidate, uninunulie televisheni, Tukikosana unakuja kusanya vitu yako.
Acha nivae, nitachukua. Ndabeba.
Unaona umesimama na tipa ya mchanga.
Ndabeba, ndabeba, ndabeba.
Ah bwana, wacha hizo wewe.
Wacha nikuulize, nikuulize.
Ni nini? Wanasema kwa Biblia, siwezi quote verse lakini ngoja.
Sikiza, sikiza, sikiza. Maliza.
Wanasema toa kwa moyo mkunjufu. Ukitoa
Unabarikiwa.
unabarikiwa.
Na hapa nimetoa nimeachwa. Wacha nikwambie.
Ah,
Val, mimi kile nakwambia ni hivi, nilinunua TV tuone tukiwa wo.
ah. What? Ah, ah. Okay.
Tukubaliane. Nimenunua TV. Kuna vitu mwanaume akinunua kwa boma ama akununulia, jua ni kwa sababu yake. Wacha nikwambie kuna vitu mwanaume anapenda ni TV na kuwatch ball. Vitu ngapi?
Mbili.
So akifanya kwako, hiyo si yako. Hiyo si yako.
Okay.
Amechukua tu vitu zake. Unaona, amechukua tu vitu zake.
Nama.
So mimi nikikununulia TV uniache, tunaachana na pia uachana TV yangu.
Ah.
Unajua hizi vitu tu ni hivyo. Nini tu connect mapenzi?
Mimi zile pia mi nitafanya hivyo, zile boxers zilizonunua nakuja na sanya.
Mapenzi hakuna. Hizo chukua hizo ni hata mwanaume boxer kwanza unafanyia nini? Let me ask you.
Uvae kaka.
Unafanyia nini? Na hiyo swali unaanza kuniuliza hapa ni mbaya.
Ah! Ah, unaona tukikosana na mtu tuheshimiane nini?
Val, tuheshimiane. No, no. Tuheshimiane bana.
Free freestyle.
Tuheshimiane. Tembea shekenye. Unajua kile tunajaribu kusema hivi ni hivi.
Eh.
Hakuna haja umekosana, tuseme kama wewe.
Eh.
Acha tu assume tu. Wewe umenunulia jamaa yako nguo. Mkosane. Alafu hiyo nguo yenyewe ulimnunulia ndiye anatembeanga na akitembeza mwingi. Mkosane, mwacha, so unaona.
Ai! Ah! Eh, ngumu.
Inauma sana mjomba. Nilijua.
Ah.
Nilijua.
Ah, naweza kusimamisha barabara.
Ombe toa tu.
Sasa unajuaje Kevo?
Toa tu. Na kwani ukiamua ndo wanafanya mambo kama hii.
Unaona hii shati? Hii shati ni no expensive.
Ni kweli.
Unacheki. Udem hata hawezi afford. Nitolee shati yangu.
Acha tu ama tena shati yangu ya nunua yake.
Nitolee shati yangu.
But in short madem tu mnakuanga na sijui nisemaje.
Ah, eh.
Yaani mimi kile napenda tukiingia kwa relationship na ukaanza kununuliwa vitu kutoka hapo, zisanye tu mahali.
Usikae usikuwe ni kama ni yako forever.
Sasa tu mahali. Wewe unasikiaje vizuri kufanya shughuli, na shughuli, nikisema shughuli, kufanya shughuli na vitu za mtu mwingine kwa mtu mwingine.
But yeah, me I think tabia wanaume ndio uko nayo sana ya kuchukua kitu after mmekosana.
Ya nini? Mademu wako nayo sana.
Sikia. Kwanza siku hizi mash unapata, sikia nikupe.
Oh! Oh, mademu. Mademu wako nayo shida.
Hapana.
Niambie.
Unapata kwamba kama mimi niko na mtu nilikuwa naishi kwa two bed sita hivi, anaambia sasa let me upgrade your life.
Nikupeleke.
Tafuta one bedroom.
Yes.
Ni nini unahitaji? Na chapa list. Ha ha ha.
Pia list. Talking of list, kuna mjinga mwingine alituweka katika list.
300,000. Alicheza, unakwambia tapeli ni wewe, watapeli.
Tuliandika list, jika alinunuliwa, lakini
Sijajua nitafanya uchunguzi hiyo list sijui ilienda wapi jamani. Mwenzetu aliandika listi. Mimi nikamsaidia.
So mkaeka kuandika list lakini
Sasa tuchukulie hata mfano huyu rafiki yetu. Aliandika list, anaambiwa sasa nakufanishia nyumba na kuupgrade.
akabidi na kuweka na ku-upgrade, yes. Yes.
Unaandika pale TV, sijui viketi, nini masufuria, alafu anakwambia budget ni ngapi?
Nini? Nini? Yes. Ehe.
200K.
Unasema.
Unaekewa hizo vitu. And let me tell you, wanaume wengi, that's why I said wanaume wengi ndio kuja kuchukua vitu after kukosana.
Si ni zake. Ni za nani?
Hadi masufuria.
Tumeanza sufuria na hapo na ameenda sana, lakini ni yake.
I don't know why.
Ni yake.
Hata kama ni yake, mwanaume tu mzima unakuja ati unasanya vitu kwa
Yes.
Audio Jungle.